Asalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
Mufti, hii ni wiki ya pili inaelekea tangu mwaswali ile swala ya istisqa ya kuomba mvua, na japo mulikuwa wachache, una mwito gani kwa Waislamu?
Naam. Naam. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu ba'd. Ibada yoyote huwa haiangaliwi uchache ama wingi wa watu, bali zinaangaliwa nia za watu hao wanaoifanya ibada hiyo. Na sababu ya kufanya watu wawe wachache siku ile ni kwa sababu wakati tulioiweka ile swala, tuliiweka swala ile kwa kusudio la ambaye kwamba atajizatiti aweze kuja kuswali, basi ni mizani ya kumwezesha yeye nia yake iwe ni nia kubwa na azma yake iwe ni azma ya dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu kuteremsha mvua. Ndio maana ukaona tumeswali wachache, kipindi twaswali tayari Allah Subhanahu, hata kabla hatujapanga safu kuswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu akawa anateremsha mvua. Wachache hushinda wengi. Wa kam min fiatin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah wallahu ma'a sabirin. Na ni wangapi? Kipote kichache kinashinda kipote kingi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu yu pamoja na wanaosubiri. Tuliswali tarawih, wako walioswali tahajjud, wakaamka wakaswali swala ya alfajiri, hawakurudi kulala, wakaja moja kwa moja msikitini. Tizama silsilati za ibada ambazo wamefanya watu hawa, wakaja uwanjani wakamwomba Mwenyezi Mungu Subhana mvua. Ni kipimo kikubwa kilicho na upeo wa Mwenyezi Mungu Subhana kutakabali na kuteremsha mvua.
Na Mufti, wito wako kwa Waislamu, kwa umma wa Waislamu ni upi?
Mimi ni waombe sana Waislamu wa taifa letu la Kenya, tushirikianeni, tuungane pamoja pasi na kuangalia vyama, ili tupate kuwahudumia Waislamu zaidi ya milioni 10 nchini Kenya, ili huduma yetu ipate kuleta athari nzuri kwa taifa letu la Kenya. Ofisi ya Mufti imeasisiwa kwa minajili ya kuwahudumia Waislamu, kwa minajili ya kuwahudumia Wakenya, pasi na kubagua rangi, kabila, dini, hadhi, wadhifa wala cheo cha mtu. Hivyo basi, tunapowahitaji Waislamu katika jambo fulani, tujizatitini kuzinasifisha, kuwa na insafu ya nyoyo zetu katika lile jambo, ili tuipate taufiki ya Allah Subhanahu. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinina, na ambao kwamba ni wenye kutia juhudi kwetu sisi, tunawafanyia sawa mambo yao, na Mwenyezi Mungu yu pamoja na walio wema. Tizame mvua inanyesha tangia siku waumini wachache waswali swala ya kuomba mvua. Hainyeshi hapa tu, mpaka Nairobi, mpaka sehemu za bara. Ni taifa la Kenya linaanza pata mvua baada ya watu wachache ambao Mwenyezi Mungu Subhana amewaongoza na kuwachagua kuswali swala hii ya kuomba mvua, na ndio hii sasa mvua inateremka kwa idhini ya Allah Subhana. Niombe Waislamu tusiwache kuiombea mvua.
Iendelee kunyesha. Tusiwache kuliombea taifa letu la Kenya lipate usahali wa mambo yake, usahali wa mwananchi wa kawaida, usahali wa Wakenya katika maisha na mambo yao, ili ni taifa lililo na wacha Mungu, na taifa lililo na wacha Mungu linapaswa liwe linabarikiwa na kurehemewa na Mwenyezi Mungu Subhana.